Ndani ya box Wafana, mwamuzi Amina Kyando anafunika mkwaju wa penalty, ambaye katika jitihada zao za kuchunga hawakuwa na nidhamu namna ya kumlinda, akaenda akamvamia mazima, alimvamia mazima Masika King, yule mfungaji wa bao la kwanza katika mchezo uliopita kwa upande wa Tanzania, ndiye ambaye anasababisha, na mpigaji wa penalty si mwingine ni Alisha Elanbri. Wanaomba Mungu hapa, mabinti hawa wa Morocco wana shauku kubwa. Alisha amekwamisha kwenye kamba, Mariam Shaban anawarudishia mpira wakaanze kwenda kuichukua jezi hii. Pray for Morocco, yani sali na waombee Morocco. Wanapitia katika wakati ambao si mzuri, ni wahanga wa tetemeko la ardhi, lakini yote haya penalty moja ya umahiri sana. Alijaribu kuifuata Mariam Shaban lakini wakamuinulia tu, na kama ingeenda chini pengine angeweza kuicheza. Mabinti hawa kwa shauku kubwa wakainuka, kisha ikamalizwa sherehe namna hii. Tuwaombee Morocco. Mpira ule ni Alex Sara kimwekea Lydia Maximilian, amemfinya Lydia, anambia nenda. Lydia anatumbukiza cross ndani ya box, cheza Jamila Rajab, bao moja zuri mno, bao la viwango, pengine limewapa raha sana benchi la ufundi hapa. Ni bao la kiutu uzima mno. Morocco anaona kama anacheleweshana hivi. Bakari Shime amekubali, amekubali ile chuma iliyowekwa na Jamila Rajab, beki wa JKT Queens, imemwacha hoi Fatma Zahra Aliabrawi asijue cha kufanya. Mwamba huyo ilitumbukizwa na Lydia Maximilian, limefungwa, ni bao la viwango. Kulielezea tu kuwa ni goli zuri alitoshi, lakini ni bao la level ya dunia, simple as that. Na ikawa ni furaha kubwa sana katika benchi la Tanzania hapa Morocco na Tanzania. Pesi yake ni kubwa sana na akili ni kubwa, anatoa cross moja chini chini kwa bao la pili. Winfrida Gerard impact. Hii ndio maana yake. Yuko hoi Fatma Zahra Aliabrawi asiamini anachokiona mbele ya kapteni wake Jade Mokhtar. Hawa ni Tanzania bench, na ni shangwe kubwa sana kwa mashabiki ambao wamejitokeza hapa Azam Complex kushuhudia wanachokifanya mabinti zao wanaoipeperusha bendera katika soka linapokuja swala zima la timu ya wanawake umri chini ya miaka 17. Dada zao wako juu pale. Tazama, hii ilikuwa ni onside kwa utulivu mkubwa sana, kaingia kambani ile, aliseti ni Winfrida Gerard, lakini kakutana na beki ambaye akaona isiwe tabu, acha nijifunge kuliko aucheze mpira ule. Yasinta Joseph Mitoga.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.